Rafiki yangu,
Niambie,
yaani kuna kitu kinanipa mawazo kila nikikaa sina hata raha.
kitu gani tena kinafanya kinakupa mawazo?
Yule mwanaume anataka aje anitolee barua, lakini unaelewa kuwa kwamba nina tatizo, na kama unavyojua sasa tuko katikati ya mwezi, kitu ambacho kinaniogopesha, vipi akija kujua itakuwaje?
Siku 15 ni nyingi sana. Kwa upande wangu mimi naona bora usimwambie sasa hivi. Kwanza inabidi mzoeane. Hasa akija kujua kwa mbele ya safari, tayari mshakuwa mshafunga ndoa. Usikate tamaa, usikubali kushindwa, piga moyo konde.
Sawa, hamna shida, mimi nimekuelewa. Acha niende, maana naona kama saizi muda umeenda sana. Ngoja niende, nitakuja siku nyingine.
Haya, poa.
Poa, bye.
Salimia shemeji.
Shangazi, baba ulizungumza naye?
Baba yako alikuja, nimeshaongea nayo, lakini lile swala limeshindikana. Kasema kama wewe huwezi kumwambia huyo mwenzio, basi hapa hawezi kuchukua barua wala mali, na hata kama ungemwambia isingewezekana.
Shangazi, baba anawezaje kukataa mali?
Kaka lazima akatae kutokana na matatizo yako. Hivi Chiku, kwa mfano baba yako au mimi tuchukue hayo mahali, hivi kesho na kesho kutwa ukipata shida huko ndani, ni nani atapata shida kama sio sisi?
Shangazi, ina maana umeshindwa kabisa kuongea na baba? Hivi mimi ningekuwa mtoto wako ungekubali nisiolewe kweli? Unapenda hali niliyokuwa nayo, si ndio? Hao wanaume wote wameniacha, lakini wewe umekaa umelizika kwa sababu sio mtoto wako.
Chiku, unadhani mimi nifanyeje? Baba yako amekataa, kwa hiyo mimi nikubali? Mwenzangu aka kama hataki baba yako na mimi siwezi kamwe.
Yaani mimi nakuchukulia kama mama yangu wa kunizaa, lakini wewe hujali chochote kuhusu mimi kweli? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Wewe ni mtu mzima, umeshindwa kumwelesha baba apokee mali.
Chiku, usitaki kulazimisha wakubwa. Kesho na kesho kutwa ikija kujulikana wewe una matatizo, sisi ndo tutakaopata lawama, sio wewe.
Hilo mimi sikubaliani nalo. Na kwa uamuzi nitakaochukua, nitaenda kumtafuta mzazi yote, nitakubali hata nimlipe pesa ili aweze kukubalia hiyo mali.
Inawezekana kweli Chiku? Kuna mzazi wa kushikiwa? Sawa, kama wewe ndo umetuzaa, nyanyua huo mguu wako huo na mimacho yako unaangalia njia hiyo, moja mbili, nenda kwa huyo mzazi wa kushikiwa na pesa.
Sawa shangazi, na kwa hili nitakalolifanya sitaki lawama yoyote.
Kuna wakati unachoka, unasema basi, mapigo moyo yanakimbia, ila ukati tamaa, sababu moyo umeumbiwa. Mateso yakizidi, ikibidi kubali yaishe. Kosa moja sikosa, Mungu mwenyewe anasamehe, nami nimekusamehe.
Amekuwa chizi
Unasema?
kule,
Twende, twende, twende. Vipi?
alikuwepo hapa.
Alikuwa hapa?
Ndio.
Sasa tukampelekea wapi?
Vipi ndugu yangu?
Ah, afadhali nimekuona ndugu yangu.
Tena.
Hujanionea Chiku huko?
Chiku sijamuona. Kuna nini kwani?
Kaka, huwezi amini. Dogo amekuja kuniambia kwamba Chiku amekuwa chizi.
Chiku amekuwa chizi?
Ndio.
Ndugu yangu, nilikuambia kaka, Chiku ni mwezi mchanga. Bado kanitolea maneno ya shombo kibao. Kaniambia mimi ndo mwezi mchanga. Wewe unamwona yuko vizuri yule? Angekuwa yuko vizuri kaka, usingemkuta. Watoto wenzie wote wa mtaani hapa wameshaolewa, ukajiona umepata bonge la mwali. Sasa nakwambia hili mzee utajibeba, mimi siwezi kukusaidia chochote hapo.
Huu sio wakati wa kulaumiana. Hapa kikubwa tunaomba unisaidie tuweze kumtafuta na kumpata.
Ndugu yangu, na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hili utanisamehe kwa sababu mimi nilikutakia sana mema, lakini mwenyewe ukajiona umepata queen marukia. Wewe unamwona mzima yule? Nilikwambia huyu misumari haiko sawa, kwenye mia imebaki misumari mitatu tu. Muda wote na wakati wote inateguka. Kiko wapi?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Naomba unisaidie kwa hili tu.
Basi sawa, kwa sababu wewe jirani yangu, twende tuongozane tukamtafute.
Twende.
Ukiliona boga huambatana na ua lake, jicho akikuona hutafakari mtizamo wake.
Huyu ndio Chiku mwenyewe. Umemwona jinsi alivyo?
Bibi, njoo bwana, njoo.
Nilikwambia ndugu yangu, pale ulipoingia umeingia cha kike. Yule ndo mchumba wako, na anapenda sana kuja kukaa katika mazingira haya pindi akiwa na hali kama hii.
Naomba tumchukue tuweze kumpeleka hospitali.
Ndugu yangu, huyu sio wa kumpeleka hospitali. Amemaliza hospitali nyingi sana, lakini hali yake haijaweza kukaa sawa. Amekwenda kwa waganga 100 kidogo, mpaka leo bado yuko na hali kama ile. Nikushauri kitu kwa sasa, tumchukue ili tuweze kumtoa katika mazingira haya.
Sawa. Ningeomba tumchukue tumpeleke nyumbani.
Okay, sawa, tumchukue.
Thank you.
Tulia.
Bana.
Kaka vipi?
Kaka vipi bana?
Tulia. Kaka tuondoke, mbona sikuelewi?
Mama.
Bro, vipi? Tuondoke.
Acha bana.
Twende bwana. Haya kazi tu nilikwambia.
Mapenzi uzalendo, ukipenda kubali kucheka na kulia, subira, unyenyekevu, mabavu ya kuweza kushinda wivu. Inahitaji moyo mpana kuyakubali mapungufu ya mwenzio. Vigelegele harusi leo, kesho ni msiba, machozi. Ukiliona boga huambatana na ua lake, jicho akikuona hutafakari mtizamo wake. Hey.
Chini pepo vishiringi, ukawa sana karawe ya tamaa, mnada pesa uliwarubuni wengi kwa maneno matamu, firimbi mtulize nyoka ifiche sumu, kuonyesha nidhamu, mwenye nia hawezi choka kuhifadhi tamu.